Serikali ya kaunti ya Kisii imeanzisha mchakato wa kuongeza dawa katika hospitali mbalimbali katika kaunti hiyo kama njia mojawapo ya kupiga jeki sekta ya afya katika kaunti ya Kisii. Uzinduzi wa mpango huo unaofanyika katika hospitali ya rufaa ya Kisii ukiongozwa na gavana wa kaunti hiyo Simba Arati unanuia kuziba mianya ya wizi wa dawa hizo ambao umekuwa changamoto kubwa kwa muda wa, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Crispin Otieno.
Hii leo ni mwamko mpya hususan katika sekta nzima ya afya, kwani gavana wa kaunti hiyo Simba Arati tayari amekushafika hapa kuzindua ama dawa ambazo zitakuwa zikisafirishwa katika hospitali zote kaunti ndogo kaunti hii ya Kisii. Nataka tu sasa nizungumze naye aweze kutuelezea tu hali. Hebu tuambie kuhusu shughuli hii ya leo.
Crispin, kwanza nataka nishukuru Mwanamisi na kusalima habari. Nataka niseme kwamba leo ni siku nyingine pia vile, kwa sababu nimekuwa tukifanya haya mambo ya flagging off of drugs. Leo hii ninapeana ama I'm flagging off madawa ya milioni 56 119,764. Hizi ni dawa ambazo zinaenda katika hospitali zetu na zahanati zote za kiafya hapa Kisii. Imekuwa kwamba shughuli hii tumekuwa tunakifanya kila baada ya miezi tatu, kila baada ya miezi tatu, quarterly. Kwa hivyo ni shughuli ambayo tunaifanya, dawa zipatikane katika mahospitali, lakini pia tumekuwa na changamoto kidogo ambazo tunashughulikia kwa sasa. Kwa hivyo nataka kusema kwamba leo nataka kuangalia dawa hizi zinaenda katika hospitali zile level 4 21 na zile zingine 161, level 2, level 3, hizo kawaida na level 1 wananchi hawalipi pesa yoyote, wanatibiwa, wanapewa dawa bure. Lakini level 4 na level 5 watu wanalipa kwa sababu ni zile magonjwa ambazo lazima zishughulikiwe kwa hali ya juu na madaktari ambao tunao. Ndio
Ama ile kamati ya maalum ya seneti walipozuru katika eneo hili, labda mpaka saa hii umeweza kushughulikia zile vitu ambavyo walikuwa na jaribu kuibua, na mpaka saa hii hali ikoje?
zitapata dawa. Lakini swali umeuliza mambo ya seneti. Seneti ilikuja hapa wakati huo kulikuwa na alitete kwa sababu walikuwa wameambiwa habari ambazo sio za ukweli, walikuja wakajionea wao wenyewe. Hospitali hii ni hospitali moja wapo kutoka niingie ofisini nimehakikisha kwamba inadumu. Wale ambao walikuwa wanazungusha Senate katika kaunti mzima, wengi wao wengine tumekamata wao wakiwa wanaiba madawa ya hospitali. Kwa hivyo wale walikuwa wanazunguka wakiweka vitina, wale wale ndio walikuwa wameiba dawa katika kliniki zao, zimepatikana kwamba kuna zile dawa ambazo tunapeana. Lakini kwa wakati huu nimehakikisha kwamba nimeweka mikakati kamili. Wiki hii tutafanya ile tunaitwa reshuffle kubwa katika hospitali zetu. Kuna madaktari ambao tutatoa kule sub counties waletwe hapa katika hospitali kubwa, kuna wale tutatoa hapa tupeleke kule, ndiposa tuweze kuhakikisha kwamba huduma tunapeana kwa wananchi.
Sana. Mwanamisi, ulivyosikia hapo ndivyo hali ilivyo katika hospitali.
Katika kijiji hicho, wenyeji hao wamelalamikia uharibifu uliotekelezwa na wanaodaiwa kuwa wafanyikazi wa kampuni hiyo waliokata nyaya kadhaa na miti kuendeleza shughuli hiyo. Wakuu wa kampuni hiyo wameanzisha uchunguzi kuhusu madai hayo.
Mimi naomba ya kwamba Kenya Power iwe responsible for what their people have done here. Many people are suffering. Hapa mashamba imekuwa kidogo, ni hiyo compound nimepewa hapa hivi. Alafu sasa unaona vile wamekuja kufanya. Hii ni nyumba, it's very dangerous. Hii si waya zikianguka hapa zinaweza kuua watu hapa.
Nakata ndizi eti isiguze waya ya stima. Is that proportional? Ukiangalia ukweli, is that proportional? Waya ya stima inaweza nini ndizi ya nini ng'ombe ya ndizi inaweza fika kwa ya stima. Wanaharibu mandizi yetu. Watupe stima, tuheshimiane na wao.
Kama wanataka kufanya kazi mzuri, wasituharibie mambo ya wasitumie excuse ni mambo ya stima, watuharibie chakula yetu. Hatuna masamba.